Like mtu wewe ujui kama ako na brother, ujui kama ako na sister, ujui kama like the mother is there. Like mtu hajai kuintroduce hata kwa any of the siblings at least akujue.
Asa bro, mi naweza introduce gold digger kama huyu home. Eh? Saa hii venye ako hivi ni muintroduce home. Ndaambia nini watu?
Umpendi tena?
So nipende all along nimekuwa tu mtu tu hivyo hivyo, si ndio?
Sikatai nakupenda, lakini tutakula mapenzi kwa nyumba. Tutakula mapenzi kwa nyumba.
Wewe unaniambia aje wewe?
Ni nini unanipiga?
Usimpige, usimpige.
Unanipiga?
Maanisha.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Quite chilly from this side of Africa. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different day, how to survive in marriage, how to read red flags, and definitely how to stay permanently in marriage. Tutaongea mengi sana. I'm quite blessed to have the duo. And you remember them very well and very vividly after whatever happened happened yesterday. I've tried reaching them. Even though ndio walikuwa bado wanabobea bobea kwa mapenzi yao. We do believe not all is lost. So much to learn in their story. Na itaanza na the guy because he was so confident.
Yeah.
And I remember ukiniambia how you trust your wife na vile you believe in her, which is very normal for everyone because trusting your partner is not a bad thing. But sasa here we are. It's quite sad that yote yashafanyika. Maybe to explain it. Story yenu ilianza wapi na kulikuwa na tegemeo gani ndio tufike pali tuko leo?
Sawa fiti. Tulipatana one year ago tukiwa bado kampo na tukapendana na huyu msichana. So tumekuwa pamoja for that one year, tumedate, hakuja kuwa na mambo until hii time ya mwisho nikagundua ananicheat. Hmm? Siwezi sema ni mbaya, ni kitu mtu hufanya kitu anataka kufanya, ako na ile hiari ya kufanya hiyo kitu. Huyu msichana alikuwa hakuna kitu tujaifanya naye, tumepitia through thick and thin, tumeng'ang'ana.
Speaking of which, nikikuuliza thick and thin one year, hiyo ni thick gani na thin gani mmepitia kusema tu kweli?
Kuna unajua bro, kawaida ya mwanaume kuna kusota, kuna msoto kwa nyumba. Kuna ile time tu uko down, hauna job, bado pia unangoja uandikwe job. So mostly unakaa kwa nyumba, maybe time yoyote upate hapa kule uende utafute huko nje. Yeah.
Ukistay na yeye ni wewe ulikuwa unalipa rent?
Okay, we used to pay. Mi nilikuwa nalipa at times. Ye pia siwezi kataa. She used to help me pay rent.
Mzazi anajua una stay na yeye?
Mzazi
Mzazi wake.
sijui kama mzazi wake anajua.
I mean, mzazi anajua ulikuwa una stay na boyfriend?
Hapana.
And akilipa rent alikuwa anatoa pesa wapi vile wewe unadhani?
Alikuwa ananiambia mostly, oh, ako na friends, ako na auntie yake, anampea do. Oh, wale friends, best yangu amekaa, acha niende nimtembelee. So hata time tumepatana alikuwa na claim, oh, kwao they are rich. So mi nilikuwa najua pesa zinatoka kama si relative, maybe mzazi.
Na hukuwahi fanya investigations?
Sikuwahi fanya investigations.
Kila kitu uliamini tu vile unaona.
Niliamini tu kila kitu.
Sasa hizi hata hauna idea kama kuna wazazi ama hana.
Bro, sina idea kama juu naweza kumbuka alikuwa daily alikuwa anaongea na mzazi. Unajua kwa simu imesave your lovely mom. Obvious unajua ako na mama mostly. Sikuwahi sikia the story ya budake. Alikuwa mostly anaongelea kuhusu mamake mzazi.
Sasa kitu ingemfanyikia ungefanya nini vile ulikuwa una stay na yeye? Anything can happen when you stay with someone.
Yeah.
What was your plan?
Plan ilikuwa bado tungeendelea na yeye, ninge Kumpeleka home introduction na pia tuende kwao pia watujue at least.
Alimaliza shule? Ulimaliza?
Bado sijamaliza.
Na you are aware pia.
I'm aware, fully aware. Hajamaliza shule.
Baby girl, mpango ilikuwa nini na boy child? Ama ulikuwa unamuse?
Not really, like mimi I was ready since he seemed so determined, like ni mtu alikuwa na goals kubwa kubwa. So mi nikasema, oh, let me give this one a chance, naona tunaweza manage life pamoja. So nika move in, tukaanza kuishi na yeye. Juu niliona tutatoboa hapa, tukishikana mkono na yeye vizuri, tutatoboa.
Na what happened? Nenye imefika tu unatafuta wababas.
So like ilifika point, unajua mkianza life na mtu hapo hivyo, siku za kwanza kwanza anakutreat vizuri, like anakuonyesha ile siku na kale ka pampering, kale pampering period, unaona unatreatiwa vizuri like yeah, so unaona anajituma, maybe anaweza toka asubuhi arudi jioni na kale kadogo kenye amepata. Unaona yenyewe ni mtu anajituma, so hataki kuambia kuna deals zinaivana, unamtrust. But with time, hey, ikafika point mi naona enyewe hapa hakuna kitu inafanyika, mi nachoka na hii life, like ai, hapana, hii si life yenye mi kama baby girl yenye najitakia. Hata mi nikitaka kujikalisha sitajikalisha life kama hii yenye I have to eat, like tuseme kama ni daily I have to eat ugali sukuma, nikichange sana iende ugali mayai ama indomie, no. So mimi ikafika point nikasema let me give myself a chance outside, since there are some people wamekuwa wakisimp nini nini, but juu niko na boyfriend na sikuwa nataka kumcheat, nimekuwa nikiwalenga, so nikasema acha niwape chance.
Na don't you even fear wababas hata kama ni chance? Unachitaje mbabas na mtoto wake? Is he aware?
No, personally mimi sikuwa naogopa kitu. I had no fear doing that.
Why do that? Uko na wazazi?
Yeah.
Are they alive?
Yes.
Do they support you?
Yeah.
What else could you be doing with an over 50-year-old man in Nairobi?
What else if not for money? Nobody doesn't love money.
Can you speak the same things when your mother is here?
I don't know. I'm not sure about that. But hakuna mtu apendi pesa.
Na too much money unataka ya nini na bado unasoma?
It's not too much. Si eti nimesema ni too much. It's not too much. Hata ukisoma, hata we sahii ukisoma, hata ingekuwa ni we sahii uko shule, bado ungekuwa unahitaji pesa. Hakuna mtu apendi pesa.
Sina shida na kupenda pesa. Shida ni morals. Don't you have ile tu kuogopa? This is a young man, first of all. Huwezi anza kucompare this guy na mzee wa over 50 years who are landlords.
Yeah.
Yeye bado hajaandikwa kazi probably. Si wewe ni hustler bado.
Mi ni hustler.
Mbona basi uingie kwa his life to mess? Ungemwambia tu
No, personally, I didn't come to mess his life, but he gave promises zenye hajafulfill hadi wa leo. So like kila time imekuwa ni promising, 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 promising. That promising life, no. Even if ni wewe hata sahi, you keep promising someone, will they still be the same?
it all depends. Are you not working towards it?
I'm working towards it very much hard.
Will you keep working towards it daily, on a daily basis?
Bro, najaribu,
Unataka hivi?
No, mimi sijasema aibe, but even that bare minimum is not there.
najaribu.
Ai, hapana. As for me, aki hapana. Alini promise na mimi nikamwambia mimi ni mtu napenda life fit. Mi personally hata akinimeet I was good, I was pretty, like yeah, so nikamwambia utawezana na life yenye mi nataka. Akaniambia mi nitakukeep fiti, usikuwe na worries. Mi nikamwambia it's okay. If you can do that, then well and good. I see we can have a life together.
Sasa mi nakuuliza, hata kama ulikuwa unasema fiti, ulikuwa unajikeep fiti na pesa gani?
Uh-huh.
Because you are not working probably.
Yeah.
Yes, I'm not working, I'm schooling.
Not work.
Ulikuwa unajikeep fiti na pesa gani kabla umpate pia?
Okay, the money I get from my mom.
And tangu aingie kwa life yako, your mama amerefuse kukupatia hizo pesa uendelee kujikeep fiti.
Not really. Not really.
Anyway, mkubwa, you're the one who made your choice. Unasikiaje bibi ulichagua?
Bro, mi nakushukuru. Nakushukuru sana kwa hiyo nini yako bana. Mi singejua ananicheat. Naona. So me I felt bad.
Nimefeel vibaya sana na nimerudi back the drawing board, mahesabu hapa pale. Mi naona tu msichana hakuna mahali tunaweza enda naye tena, ndio na feel tu hakuna mahali tunaweza move naye tena. Bro, imagine ni babako mzazi, babako mzazi, ama niseme maybe ni dada yako, your sister anaenda anakulwa na mzae na mtoto huyo mzae. Ina make sense? Mind you, wewe ni kijana unajaribu, sahii hakuna job, angalia economy ya sahii. Unasoma unamaliza, hakuna job. Nitoke niende niibe kufulfill hizi promises zote. Bro, nani nitoke tu kwa nyumba niende niibe, ina make sense? Dem anafaa kaa hapo, akae hapo hivyo apasavie anything, any kitu yote analeta kwa hao. Sukuma si food,
Food
ni food.
ni ya binadamu.
Ni ya na iko hapo juu yetu, na kwanza ni healthy. So hiyo kununua hiyo hataki sukuma, hataki.
Taki sukuma, utaki mayai, unataka nini?
Talking of perseverance, like mtu anaweza vumilia achoke.
Hataki.
Na pia wewe kama unasema like someone loves money ama they want a lot, stop following girls who love a lavish lifestyle kama we mwenyewe hauna.
Sasa sikia bro.
Yeah.
Nani unaona bro, let me tell you one thing.
Juu mimi you can't, no, you can't be giving me 50 bob and you are telling me to manage that.
Unaona hii kichwa ngumu.
Nita manage aje 50 surely?
Na hiyo 50 bro.
Mimi hata sahii ukiniangalia my hair doesn't cost 50.
Hiyo 50 ulikuwa nayo nikikupea, si hukukuwa nayo? Si ni mimi nimetoa kwa hiari yangu babe, ndio hii 50. And ni hiyo nimepata. Niende niibe wapi? That's my question. Niende niibe wapi though? Ni hiyo 50 mimi niko nayo na ndo nimekupea. Mimi sina anything. Natoka niende nitafute. Unataka niibe wapi pesa ingine mingi?
Okay, wewe na wewe ukipeana hiyo 50, no, ukipeana hiyo 50 na you expect food on that table, eh?
Unatoka, you mean
Unafikiria chakula inatoka wapi na 50?
50 years buy anything bro?
No, 50 sasa inanunua nini?
Chapodondo, chapodondo.
Oh, chapo dondo za watu wangapi?
Si mi nimekuachia hiyo 50 ni yako ya kukula.
Za watu wangapi?
Mi sijasema mi niko kwa hiyo 50.
Sawa, umeacha hiyo 50.
Eh.
Wewe ukitoka kwenye utatoka jioni, uta expect you come home find a prepared food. Itakuwa imeprepare na hiyo 50.
Babes, kuna siku zingine nilikuwa nakuja na food kwa nyumba. Eh?
What kind of food?
Bro, naona tu just listen to her, maybe she's right. Achana na huyu msichana. Toroka tu kabisa.
Bro, mi nashukuru bana. Mi unaona sikuwahi jua bana. All along umdem kumbe tu amekuwa tu wako tu.
Kutoroka tu wewe, tafuta tu demu.
Alafu another thing ni like mtu wewe ujui kama ako na brother, ujui kama ako na sister, ujui kama like the mother is there, like mtu hajai kuintroduce hata kwa any of the siblings, at least akujue.
Sasa bro, mi naweza introduce gold digger kama huyu home. Eh? Saa hii venye ako hivi ni muintroduce home. Ndaambia nini watu? Na sio utanifikiria nini?
Oh, so wewe kwa akili yako ni utaambia nini watu? You are not, no, you are not here because of what you want to do for yourself.
Kazi
Uko like the outside society watasema nini, si ndio?
no, leave alone that.
Babu, nikuulize, uko how old?
We kazi yako tu ni
Nakaa how old ukiniangalia?
Siwezi jua, sitaki kusema hii.
Sasa age yangu inaingilia wapi kwa histori yote?
no, just answer the question.
Sasa
How old are you?
No, age yangu inaingilia wapi kwa histori yote?
kama bro, unajua miaka yake.
Ako ananiambianga I'm sweet 19, 19.
Tin bado ni mdogo.
Very young.
Yeah, I'm too young to
Acha tuende watu.
But too young to too young to ndo ikulead uanze kucheat na mbaba na mtoto huyo mbaba.
suffer. I'm too young to suffer. Let me just cheat and enjoy.
Kwani who does that?
Achana na yeye.
So unabambika ukicheat?
She still has a lot to learn.
Yeah, I have a lot to learn and to do.
Ah, hakuna kitu unaniambia bro, kama unataka huyu manzi ndo huyu mchukue enda na yeye.
Toka uende. No, pia mimi siko hapa kubeg. Toka uende. Ni nini msee?
Alafu usiniongeleshe tena hivyo, ndakukula bro.
Zi, usiniguze.
Ah, usimpige, usimpige.
Usiniguze, toka uende.
Mwache.
Mi siko hapa kubeg.
Niona venye anakaa.
You can go.
Shame on you. Enda ulale nao mababa wenye unafikiria kulala nao.
Shame on you too.
Bro, umdem enda ulale na wale mabwana una nini nao.
No, toka uende.
Hata
Sitaki stori zako, hata mi siko hapa kubeg. Eh, na wewe you learn to mind your business. Uliniwestia time kuniita hapa, kumbe unakuja kuniambia trash nonsense.
Sawa, last born. We, au majenzi wako na advice mingi sana. Yaani nikatie tu hiyo kitu.